Kauli mbiu ya leo ni Women in Leadership, Breakthrough to Excellence, kwamba tutumie mbinu bora ili kufanikiwa. Kwa lengo letu ni kuweza kuangalia changamoto wanazozipata wanawake pamoja na wanawake wahasibu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuzitatua ili tuweze kwenda mbele kwa maendeleo ya nchi na maendeleo ya sisi wenyewe individually, na ni jinsi gani tunaweza kuisaidia jamii kwa kutumia utaalamu wetu wa uhasibu ambao tumeupata. Wahasibu waliofika leo hapa ni kama 300, lakini jumla ya idadi ya wanachama wa taasisi ni 500. Na tukiangalia wanawake wahasibu Tanzania tuko kama 2000. Tunasema kwamba tukiangalia changamoto za wanawake na sio wahasibu wanawake peke yao, kitu kikubwa ni kwamba wanawake wengi hawaendi nafasi za juu. Ni jinsi gani tutafika kule juu? Kuna mambo mengi tunazungumzia, labda kukosa sapoti kutoka kwa management, labda jinsi gani tuweze kupata work life balance, kuianisha mambo ya maisha na mambo ya kazi. Ni labda visibility, wanawake hao ambao wameshatangulia viongozi hawaonekani. Ni nani atatupa motisha, ataamsha ari, atatutia chachu kama wanawake ili tuweze kuonekana na kujisukuma. Lakini saa nyingine kuna lile swala tunalozungumzia, watu wanasema glass ceiling effect, dari ya kioo. Unakuta kama wanawake tumeshajiwekea kitu juu ya vichwa vyetu kusema lile sio langu, shughuli ile siwezi kuifanya kama mwanamke, kazi ile ni ngumu, sio ya mwanamke. Tunasema hapana. Kama wanawake wengine wameweza, basi tutaweza kuambiana na kuangaliana usoni na kusema kwamba tunaweza, usikate tamaa, inawezekana.
Wanawake wana uwezo mkubwa sana. Na kwenye magazeti ya leo, nimekuja na gazeti nimeliacha pale, kuna heading inasema nguvu ya wanawake ya mng'oa al-Bashir Sudan. Unajua ni akina mama baada ya serikali kupandisha bei ya vyakula Sudan, ambapo akina mama ndio wanakuwa most affected, wakaamua kuingia mitaani na wamesisitiza na wamepesivia mpaka rais amebidi ang'oke madarakani. Wanawake wanaweza. Sasa katika hii mkutano huu wa siku mbili huu wanakutana ni akina mama wa qualifications mbalimbali, wenye nafasi mbalimbali, lakini wazo ni nini? Kwamba kwa umoja wao huu wakishirikiana, wakabebana, wakasaidiana, watafika mbali. Na nimeomba serikali, kusema kweli, serikali na private sector waangalie umuhimu wa kuteua akina mama kwenye nafasi za uongozi, kwa sababu tafiti nyingi zimefanywa katika nchi nyingi mbalimbali duniani. Imedhihirika kwamba akina mama wahasibu wanafanya vizuri maradufu kuliko akina baba. Unaona? Kwa hiyo serikali ilitambua hilo na basi iwatumie hawa akina mama hawa kwa nafasi za juu. Lakini nikamalizia kwa kusema kwamba isitoshe mwanamke kuwa ni mtaalamu, a professional, wafikirie also seriously kuwania kuingia kwenye nafasi za siasa, tukichukulia maanani kwamba mwaka huu na mwaka kesho ni miaka ya uchaguzi hapa nchini. Akina mama nimewaachia challenge, wajitahidi sana kufikiria kuingia kwenye siasa, kwa sababu siasa ndio zina shape sheria, kanuni za uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo kuna nafasi ya akina mama kuchangia kwenye hilo. Wakati serikali ina malengo ya kuifikisha nchi kwenye uchumi wa kati kwa kupitia viwanda ifikapo mwaka 2025. Tukumbuke tukiongea viwanda ni nini? Huwezi ukawa na kiwanda kama huna rasilimali fedha. Na ukishakuwa na rasilimali fedha, ni lazima kuwe na watu wenye utaalamu wa kuzitunza zile fedha. Ama sivyo, tuliambiwa na mzee wetu, mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, kwamba mali bila daftari hupotea bila taarifa. Sasa huu ni mkutano wa wahasibu akina mama, si ndio? Wana nafasi kubwa mno kwenye hili ambalo serikali inataka kuachia la viwanda. Basi watumike katika kusaidia kuweka tunza, kuweka kumbukumbu za hili zoezi la viwanda.
Ili kwamba nchi kama nchi tuweze tukufika kwenye haya malengo ambayo tumejiwekea mwaka 2025.